Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni siku na wakati mwingine tena tunakutana katika darasa letu huru la Nyota ya Mwanamke. Hapa ndo mahali pekee ambapo unaweza kukutana na wanawake mbalimbali na kujifunza angalau mawili matatu, nia na madhumuni ni kujengana na kuwekana sawa. Lakini leo hii nipo na baadhi ya kina mama hapa ambao tutakwenda kuzungumzia juu ya swala zima la mitandao ya kijamii inaleta athari gani hasa kwenye jamii tunazoishi hizi. Mitandao ya kijamii ina athari gani? Hata wewe mwenyewe unaweza kuona ni athari zipi ambazo umezipata au umezishuhudia zimetokea kutokana na mitandao ya kijamii. Ili kuyajua haya na mengine mengi, basi ungana nami Eve Anthony Kazimoto, ukipenda niite Woman of Grace, tuwe pamoja katika darasa huru la Nyota ya Mwanamke, na usichelee pia kutuma maoni na ushauri kupitia nambari tunazoziona hapo na mitandao yetu ya kijamii. Kina mama, habari za leo?
Salama tu.
Salama.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Nyota ya Mwanamke iko mezani.
Asante sana.
Kama tulivyozungumza hapo awali kwamba mada yetu ya leo ni kuhusiana na swala zima la mitandao ya kijamii inaleta athari gani hususan kwa jamii tunazoishi. Hebu hii mitandao ya kijamii kwanza tunaifahamu? Tunaijua mitandao ya kijamii? Ndio ipi hiyo kidogo, hebu tueleze kidogo mitandao ya kijamii.
Mitandao kama kwa mfano Instagram, WhatsApp, kuna Twitter, kuna kutumia simu za mkononi ambazo tunaita ni simu mpanguso.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna athari, katika athari kuna faida na kuna hasara za mitandao ya kijamii.
Na hasara.
Na upande wangu mi naona faida ni kubwa, lakini kuna madhara pia.
Okay.
Kama upande wa faida ni kwamba unapata habari kwa muda mfupi, kwa haraka zaidi, ehe.
Kwa haraka zaidi kuliko kusubiri.
Nani amini kunakuwa na taarifa ambazo unapata kwa muda mfupi kwa haraka, na pia inatusaidia kujua vitu mbalimbali kama mambo ya hali ya hewa, matangazo ya kuhusu labda mazao, bei za vitu, hivyo. Lakini ukienda kwenye madhara, inaleta changamoto kwa vijana wetu. Mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii wanaenda kutafuta vitu ambavyo vingine sio sahihi. Ingawa mitandao ya kijamii imeletwa kwa sababu ya manufaa, ila sasa inaenda kutuharibia vijana wetu kwa namna moja au nyingine, kwa kutaka kuiga vitu ambavyo hawakutakiwa kuvifanya.
Okay, mwingine mitandao ya kijamii athari anazoziona.
Kwa upande wangu mimi, mitandao ya kijamii imeleta uraibu, yaani watu wengi wanakuwa na uraibu kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta mtu yuko kazini, anaacha kazi, anaangalia ile makundi sogozi yale, anachati, anapoteza muda mwingi kwenye mitandao, anaangalia afu vitu vingine vinakuwa sio vya faida kwa kazini. Kwa hiyo unakuta anapoteza muda na uzalishaji unapungua. Kitu kingine ninachokiona athari ya mitandao ni kwenye vizazi vyetu, watoto wetu wanaokuwa wanaiga vitu vingi.
Watoto wa teknolojia.
Yes, wanaiga sana vitu vya kwenye mitandao na vingine na vingi havifai. Kuna vinavyofaa, lakini taanza kwanza kwenye ambavyo havifai.
Okay.
Yeah, unakuta mtoto anaiga mavazi, ni kunyoa, na unajua kila nani mtazamo ni mtu, yes, jinsi ambavyo mtu anakuona ndio anakujaji.
Style.
Kwa hiyo vile anavyovaa, vile anavyojiweka, unakuta vyote ameiga kwenye mtandao, lakini inakuwa ni sio mila na desturi zetu za Kiafrika, kwa sababu anaiga tu, anaona kule wanapofanya na yeye anafanya.
Yeah. Tamaduni za kimagharibi huko.
Yes, kwa hiyo pia wanatuharibia watu. Unakuta ni mtu mzima lakini anafanya vile, kwa hiyo hii kizazi kinachokuwa kinaona kwamba ndio sahihi.
Waliovuka stage hao.
Ehe. Kwenye faida, faida mimi naona ni nyingi kuliko hasara, kwa sababu ni jinsi mwenyewe utakavyokuwa unatumia.
Okay.
Kwenye faida especially kwa vijana, kwa mfano kama kipindi cha corona, mwandishi, watoto walisoma kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mimi naona biashara pia, sisi wafanya biashara tunapata faida nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Unatangaza biashara kwa bei nafuu na wateja tunapata wateja wengi sana. Kwa mfano kama mimi na wateja wengi sana ambao ni wa kupata kwenye mitandao, sio ambao nawafahamu mimi. Kwa hiyo faida ndo kama hizo. Mapishi, watu wengine wanapata makala za mapishi kupitia YouTube, Instagram. Madaktari nao wanafaidika, wanaangalia makala kule, wanajua waendeje kwenye utabibu wao huo na vitu kama hivyo mwandishi.
Okay, asante.
Kwa mimi pia hii mitandao ya kijamii naona inaleta athari nyingi sana watu wakiitumia visivyo. Kwa mfano labda unakuta akina mama amekuwa ndani pale muda mwingi unakuta anahangaika na mitandao, yuko kwenye mitandao.
Mitandao ya kijamii.
Hata ule muda wa kusema kwamba akae aangalie watoto wake unakuta muda mwingi hana. Ndio ile unakuta tu muda mwingi kama ana msaidizi, dada fanya hivi, yeye yuko tu kwenye magrupu anachati, dada nenda.
Ana chati.
Sasa saa nyingine hata yale maadili tuliofundishwa na wazazi wetu tumeyaacha. Mume anarudi anafika nyumbani, hata mama ile kunyanyuka ampokee baba, ule muda hana.
Namaliza kujibu message za group.
Anahangaika he. Unakuta dada ndo anatumwa, dada baba yule kaja, kampokee baba.
Kampokee baba.
Kwa kweli unakuta tunatoka nje ya yale maadili. Tofauti na zamani, wazazi wetu walitulea vizuri. Walikuwa muda mwingi mama yuko busy na familia, anamfundisha hata binti yake kupika. Lakini sasa hivi unakuta tumewaharibu hata wale watoto. Ule muda wa kusema mama anamfundisha mtoto wake hata kupika hana. Binti naye yuko busy na simu. Yaani unakuta kazi zote anamwachia dada.
Na simu.
Binti muda mwingi yuko busy na simu, hata kufundishwa kupika. Hata ukimwambia binti wa kisasa, mtoto yuko hata sekondari, kabandika hata uji jikoni, mtoto yule hawezi.
Shuhudia mahali msichana anaambia kabandike maharage, achague, anaweka vile maharage kwamba huwa hayachambuliwagi, anamimina hivyo na mapupu yake kila kitu.
Unaona sasa. Kwa unakuta watoto wetu tumewaharibu pia. Hii mitandao kwa kweli tunaitumia visivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine mtoto yule wa kike hata ulalaji wake unakuta ni sio mzuri. Mtoto mpaka saa 6 saa 7 kama mzazi hujamfuatilia, unakuta mtoto ni anachati mpaka saa 6 saa 7 anachati na nani hujui. Yaani kwa inabidi wazazi tuwe makini na tufuatilie hawa watoto, kujua mtoto wetu mtoto amelala saa ngapi, na pengine ikiwezekana angalia, je, mtoto anachati na nani na anachati vitu gani? Kwa sababu kuna vitu vingi wanachati mle kwenye zile simu tusipokuwa makini. Kwa na vinachangia sana kuharibu hata kwenye maadili. Unakuta mtoto yuko sekondari lakini alishachati vitu ambavyo ni vikubwa. Alishajifunza mambo ya ngono kule nini. Kwa hiyo unakuta matokeo yake tunakuta hata wale mabinti wanabeba mimba kwa wakati ambao sio mzuri, sio umri ambao ni sahihi.
Ni sahihi. Wakati mwingine hata ameshajua ni namna gani ya kufanya abortion na nini, hizi dawa gani watumie, wafanyaje.
Wana Google yote hayo wanayajua.
Mambo mama huyajui.
Yaani wewe huyajui, wale watoto wanayajua.
Ehe, watajipikiza.
Kwa upande wangu mimi ningependa kuongelea sana sana athari, ambapo mara nyingi sana watu wengi tunapoteza hela nyingi sana kwenye mtandao.
Okay. Okay.
Unakuta kwa sababu mtandao unahitaji uwe na hela, uwe na data, ununue bando.
Ndio.
Kwa hela nyingi sana tunatumia kwenye mtandao. Hiyo pesa ambayo tungekuwa nayo tungeitumia kwenye mambo mengine ambayo ni ya muhimu zaidi. Okay, labda ndio pesa tunaweza tukatumia kwenye mtandao tukafanya tukatafuta mambo ya maana, lakini mara nyingi sana tunajikuta tunatafuta mambo ambayo hayana msingi. Na sana sana mtandao umeathiri sana kwenye sekta ya afya.
Okay.
Unakuta mtu unakesha usiku mzima, taa umezima, upo kwenye kompyuta, simu, mwanga ni mdogo, macho yanaharibika, ndio hivyo tunaanza kuvaa miwani. Pia unakuta umekaa muda mrefu kwenye kompyuta, unaweza kupata matatizo ya mgongo na shida kama hizo. Na pia unakuta mara nyingine kama hivi labda chuoni umepewa assignment, labda tafuteni labda kitu fulani. Kwa unakuta mtu anaenda sana kwenye mtandao anakopi, yani na kupaste kile ambacho kipo kule badala ya kutumia akili yake. Kwa unakuta hata baadaye yani kwenye kufanya kazi anakuwa mtu hawezi sana kutumia ile akili yake.
Kwenye practical inakuwa shida.
Anakuwa ametegemea sana kutafuta kwenye mitandao.
Wazee wa madesa. Tunadesa sana.
Wanakopi na kupesti.
Kwa mi hapo nimeishia hapo.
Hiyo changamoto. Okay, lakini kuna nini mitandao pia ya kijamii inaonekana kuna baadhi pia ya familia, hususan imetumika kubomoa pia. Hii ikoje kwenu?
Hii mitandao ya kijamii imechangia kuharibu hivyo, kwa sababu unakuta kwamba kama mwanamke unaanza kuwa na mahusiano ya nje na watu mbalimbali, na mara nyingi wanakupata kwenye mitandao. Kwa mfano, inatakiwa tu mwanamke awe makini. Usipokuwa makini, labda mtu anakutafuta kwa kutumia mtandao, wengine wanatumia ma Facebook kutafutana. Kwa hiyo unakuta kwamba kama kitu kama Facebook, kumbe sio kitu ambacho kimejificha, kila mtu anaona. Sasa unakuta mama yuko sana na urafiki na mwanaume mwingine au wanaume wengine ambao nao hawana malengo mazuri. Maanake kuna ile angalau unakuwa na una chatting na rafiki au mtu kwa kibiashara, lakini unakuta inaingia kwenye unyumba zaidi. Kwa hiyo unakuta mwanaume anakuja kukuta labda picha zako zipo kwa mwanaume mwenzake kwenye Facebook yake, inaleta shida. Pia kitu kingine unakuta kwamba umu mawasapu haya tume angalia sasa hivi kwenye magrupu sana, sijui grupu nilosoma nao zamani, grupu nilo sijui tuliofanya kazi pamoja, grupu tuliocheza sijui. Kwa hiyo unakuta tunaofanya kazi pamoja, unakuta chatting za mule zinapelekea kwamba saa nyingine mwanaume anakuta ghafla kwamba wewe umedili sana na mambo hayo kuliko mambo mengine. Na katika kupoteza nyumba unakuta kwamba zile, yani upo zaidi katika, kama alivyosema mwenzangu, katika kuchati na kuchati, akikuta anakuta unachati na watu wengine. Na wanaume kusema kweli wamekuwa yani zaidi wanawapata sasa hivi, sio ile kama zamani mnakutana dada sijui habari yako au mama habari yako, kutongozana ile live live. Wengi wanatumia ile mitandao kwenda kuharibu nyumba za watu, na kama hauko mwanamke hauko makini, ina maana inakuathiri.
Mitandao. Na is it possible, ni sawa kwa mwanamke ku expose, kutuma picha zako kwenye mitandao ya kijamii na kuji captions na ile styles na hii ikoje?
Asante. Kwa sasa hivi ni sana kwa kweli, mpaka uoga tuna yani unajiuliza mara mbili mbili. Kutuma tunatuma sana, imefikia mahali kwamba mtu ana mimba anatuma pia tumbo lake. Mtu amevaa vizuri kingo chake kimini anatuma. Mtu yuko bichi, unajua mavazi ya bichi yalivyo. Yuko bichi. Bichi ni sehemu ambayo unatakiwa uende mwenyewe kupumzika, upunge upepo, kuna maji na vinguo vyako lazima viwe vya kibichi bichi kweli.
Kupunga upepo.
Lakini mtu anadiriki ile ile kinguo alichovaa kile ana kiexpose, utakuta anajitangaza, anapeleka huku. Yaani unakuta sasa kama kwa wenzetu wanaume wakiona maungo yetu ya ndani inakuwa yani ni shida. Sasa unashangaa na yani iko kitu kipo, hata tukifungua simu zetu sasa hivi utakuta kweli akina dada akina mama wako hivyo. Na kwa upande wangu kusema kweli waga inanishangaza sana. Sisi akina mama tuko zaidi kujionyesha maumbile yetu ndani, lakini unakuta mwanaume yuko vizuri, amevaa mavazi yake vizuri, lakini wewe yani nguo zote una nini, una
Wao wanavaa vizuri.
Tunataka kwenda na wakati jamani, tuonekane imezeeka sana, up to date.
kwa hiyo ipo sana, ipo sana kusema kweli. Hiyo ipo sana.
Okay, sawa. Tende.
Labda niongezee hapo. Sio tu nani kuharibu ndoa kwa namna ya kuvunja ndoa, na watoto pia. Ushawahi kuona mtoto mdogo kwa mfano unakuta anamwambia, "Hem, pige kaka nikupige picha." Anaanza zile pose, sio anaweka anabinua kitako hivi, anatoa ulimi, anafanya hivi. Kwa hiyo yote hayo unakuta ameona kwa mama. Kwa hiyo sio tu hata mume peke yake, na watoto pia.
Inachangia kuharibu kote kote. Na watoto ni unajua mtoto anasema ni plain paper. Kwa hiyo kichwa chake ni
Yeah.
Kina
cheupe.
Tabula rasa.
Kwa hiyo unachofanya kwa yeye ni anaandika, anameza.
Anameza tu.
Kwa hiyo matokeo ya nani ya mtoto ni vile wewe mzazi au mlezi unavyoishi naye, kile ambacho anakifanya Ni amejifunza au amechukua kutoka kwa wale watu wa karibu ambao anashinda nao muda mrefu, ambao wengi ni wazazi na walezi. Sasa hii ni Nyota ya Mwanamke, lakini leo tulikuwa tuna discuss mada moja tu ya mitandao ya kijamii inaleta athari gani katika jamii, ambapo tumeona kwamba ni kweli ina athari. Ndio faida zipo, lakini athari pia ni nyingi kuliko faida tunazozipata, na yote yanatokana ni kwa namna gani sisi kama watumiaji tunatumia vipi, na hususan kwenye kuharibu familia, ndoa, ile kujiweka mwanamke kutokuwa na mipaka, hata mwanaume kutokuwa na mipaka, na wakati mwingine inatumika kama sehemu ya kumtia mtu kishawishini ama majaribuni, kwa vile unavyoweka, kwa sababu wenzetu hawa upande wa pili wameumbiwa tamaa, kutamani zaidi kuliko kupenda.
Ndio.
Sio kwamba hakupendi mpaka anaenda upande wa pili, anakupenda, lakini ameumbiwa tamaa. Yote haya tutaendelea kuongea mengi hapo baadaye, lakini kwa wakati huu tukapate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na mada yetu hii hii ya kuhusiana na mitandao ya kijamii na athari ambazo zinapatikana pia. Faida pia inaweza ikawepo na ipo pia tunaziona, japokuwa hatuitumii ipasavyo hii mitandao ya kijamii. Hii ni Nyota ya Mwanamke.
Shule ya Sekondari John Baptist iliyoshika nafasi ya 4 mkoa wa Dar es Salaam, nafasi ya 33 kitaifa, matokeo 2020, inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Shule ni ya bweni na maadili na ufaulu mzuri. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Shule ina michepuo ya Science na Arts, PCB, CBG, HKL, HGK, HGE, EKA, HGL, PCB na CBG. Shule ipo Boko Basiaya, Dar es Salaam. Interview zinafanyika kila Jumamosi shuleni. Preform 1 itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center, maduka yote na shuleni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754002700.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, tushikamane.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho, lakini kubwa, kumbuka leo tunazungumzia swala la mitandao ya kijamii inaleta athari gani kwenye jamii. Lakini mbali na athari pia faida zipo. Tumeona watu wengi wanafanikiwa kupitia mitandao hii ya kijamii, wengine ni fursa za ajira pia. Tumeona watu wanapata ajira kupitia mitandao ya kijamii, wanafanya biashara, na wengine mpaka wanasafiri, wanaenda China na nchi zingine huko kwa ajili ya biashara, wengine kimasomo, wengine wanapata scholarship kupitia mitandao ya kijamii. Lakini tusingekuwa nayo, tungerudi kama zamani, tusubiri tena mashirika yaje, yani sisi Wakongo tunajua namna tulivyopita zamani.
Ndio, ndio kabisa.
Twende bibi, niambie watachipkizi.
Haya, kwa kumalizia tu, yani kwa ninachotaka kuambia jamii, ili kuweza kutumia hii mitandao vizuri, kwanza yani tupende kutumia muda wetu vizuri. Saa tutumie mtandao, lakini tutafute yale mambo ambayo yatatupelekea kufanikiwa katika maisha, mambo ambayo yako yanaendana na muda, kuliko kufanya mambo mengine ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo tutumie muda wetu vizuri, kama ni hela tutumie vizuri, lakini lengo moja tu liweze kutufanya tuweze kufanikiwa katika ile tunalolitafuta. Kwa mfano kama hasara, kama kulikuwa kuna rafiki yetu mmoja ambaye yeye alikutana na huyo mkaka huko kwenye mtandao, akamwambia kwamba nitumie picha zako za uchafu nitakupa hela nyingi. Kwa sasa na yeye sasa sijui ni yeye mwenyewe subconscious ile haikumuuma akatuma. Kwa hiyo kitendo cha kutuma kikamfanya mpaka akafukuzwa shule, na pia ni kujidhalilisha. Kwa hiyo ikawa ni kitendo cha aibu kwake. Pia kwa faida ni nyingi pia, kwa sababu mnapewa labda assignment, tafuteni kitu fulani, mnaenda computer room mna search, mnaenda mna present. Kwa faida na hasara zote zipo. Pia mawasiliano, kama unataka kuongea na mzazi wako nyumbani, kuna shida nini unaongea naye.
Okay. Haya, faida za wasomi hizo. Na athari wameshazikutana kwa wana experience.
Ni kweli kabisa. Wana uzoefu.
Nehe?
Labda mimi ningezungumza kwa kumalizia kidogo, ningemalizia na upande wa wafanyakazi, sehemu za kazini.
Karibu. Sehemu za kazi.
Hii mitandao ya kijamii kwa kweli inatupa shida sana makazini huko. Unakuta mtu amefika ofisini muda mwingi anahangaika na mitandao, ni kuchati tu. Kwa hiyo unakuta hata saa nyingine hata kuna mtu anatakiwa kumpa huduma anajisahau. Unaweza ukafika pale unahitaji huduma, ye huko ameendelea kushika simu. Kwa hata ndio baadaye anakuambia Ulikuwa unasemaje? Sasa maana hata alikuwa kumbe hakusikilizi. Kwa hiyo unakuta kwamba yani muda mwingi wanakuta kwamba mfanyakazi anajisahau kwamba amefika sehemu ya kazi, anatakiwa awajibike.
Umemhamisha.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku hata uzalishaji unapungua sehemu zile za kazi.
Unapungua.
Kwa hiyo yani nilikuwa najaribu kushauri kwamba jamii ijaribu kutumia mitandao vizuri. Mtu kama wewe ni mfanyakazi, unatakiwa kuingia kazini saa 1, labda utoke saa 9. Hebu muda mwingi utumie kwenye kazi. Hii simu labda ule muda wako wa jioni, jaribu kuingia kwenye hiyo mitandao muda ambao sio wa kazi. Na kule muda wa kazi vizuri tungeitumia kuchapa kazi.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Ndugu mwandishi, kwa kuongezea hapo, ni mimi naona kinachotakiwa kufanyika sasa hivi, tutafute namna ya kufundisha vijana aidha kupitia semina, kuongea nao, kwa sababu wao ndo wanakuwa ndo vizazi vyetu vya
Wahanga wakuu.
Tujitahidi kuandaa semina kuongea nao kuhusu mitandao. Sababu mitandao ukitumia vizuri kwa kweli kuna faida nyingi kuliko hasara. Kwa hiyo ni kutengeneza kizazi cha sasa. Muda ni sasa, tumeshtuka, basi tutafute namna ya kuwasaidia vijana na watoto. Na sisi wazazi ambao tunaenda tofauti, basi tujitahidi ili watoto hawaambiwi, wanaona mzazi unafanya nini. Kwa hiyo na sisi tubadilike ili waweze kufanya vizuri na waweze kutumia vizuri mitandao. Kwa mimi nadhani iwe hivyo tu kwa semina na kuongea nao zaidi watoto.
Ushawahi kushuhudia kisa chochote huko aidha ni unakoishi nyumbani kwako, aidha cha kwako binafsi? Tushare kidogo experience hapa labda. Kisa ambacho umewahi kushuhudia labda kimeleta faida au kimeleta athari kutokana na mitandao ya kijamii.
Kwa kweli mimi ni faida zaidi, labda niseme tu labda kwa ajili ya malezi. Mimi ni mjasiriamali, napenda kukaa sana na watoto. Kwa hiyo mara nyingi mimi napenda kukaa karibu na kuelezea faida na wanatumia vizuri. Na ni vizuri kwa sababu siku hizi simu, laptop zipo, unaelezea jinsi ya kutumia na wewe unafuatilia. Yaani niko karibu sana. Kwa hiyo mimi naona zaidi kwa mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, na hata majirani, marafiki ambao tunaishi nao tunawasaidia, wanafanya vizuri kwenye mitandao.
Tunaporudi ndio huko kazini tunatumia barabarani wapi kutangaza biashara, lakini unapofika ule muda wa kwamba nimerudi nyumbani, basi tupunguze ule utumiaji wa ile mitandao ili tuweze kupunguza ile sintofahamu kwa mwenzako. Maana kama inafikia mpo mmekaa sasa, mmerudi kutoka kazini baada ya kujadiliana vitu viende, sasa kila mtu anakuwa kwenye kitu,
Kwenye simu.
Kwenye simu.
Na wakati mwingine hata mnasema tunatoka outing tukakae mahali tu refresh mind tupate mbili, moja baridi moja moto.
Yes.
Badala sasa mkusanye story zenu, mmekutana marafiki wote mnameza kwenye simu, kila mtu.
Umeiona. Kila mtu anahamia.
Sasa tumetoka kufanya nini? Tungebaki majumbani kila mtu akafanya shughuli zake.
Kwa hiyo mimi hiyo ndio nilikuwa napenda kwamba sasa tupunguze ule utumiaji wa simu tukiwa majumbani, ni tuwe tunaheshimu, yani kwamba ile mitandao iwe na nafasi yake.
Mtoto labda anavyoendelea kukua, tunajisahau kwamba huyu mtoto sasa ameshakuwa, kuna wakati ambapo anatakiwa ajifunze kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo unakuta sasa mtoto akirudi shule tayari ushamzoesha kuangalia katuni. Na yeye sasa na umri sasa umesogea, lakini wewe bado mzazi hujastuka. Unakuta kwamba tayari tunaendelea kumwacha kwenye katuni. Sasa mtoto itakuwa muda huo hata ajifunze vishughuli vidogo vidogo vya ndani. Mtoto amefika miaka 7, miaka 8, tofauti, Hajui chochote.
Kazi za mikono hajui kufanya.
Unakuta anatengewa kila kitu. Yaani hata kupasha hata sausage yake tu mtoto hajui. Anapashiwa, anatengewa. Mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 8, tofauti na miaka ya nyuma. Mtoto umri ule ameshajifundishwa hata kuwasha moto.
Sio kuwasha moto miaka 7, mimi najua kusonga ugali.
Anafundishwa. Anajua kufanya kazi Sasa hawa watoto wetu ndio tunaacha kwenye
Kabisa. Si darasa la pili miaka 7. Mimi najua kusonga ugali darasa la pili.
Sawa kabisa.
Nilikuwa naenda shule narudi saa 6:30.
Unaingia jikoni, unawasha moto tena ule wa kuni.
Wa kuni kabisa, mafiga matatu. Umewahi kuyapiga chuchuzi? Umewahi kuyaona kwa bibi au? Ah, subutu.
Kizazi kipya hajui hicho kitu.
Eti, kizazi kipya hicho mnaelewa wewe, yes daddy, no daddy.
Kwa hiyo sasa yule mtoto tunamharibu. Una umri ule ambao pamoja na kwamba tuko kwenye maisha, tunasema maisha bora, sijui, tutakuwa bado wale watoto, kuna umri natakuwa mtoto wa kike. Mwite jikoni, njoo. Haya, nisaidie hapo kuchambua chambua hiyo mboga. Basi angalau anaanza kujifunza vile yanachambuliwa, Hata unamwekea kwenye ungo, haya chambua mara, toa wadudu, toa mabovu, unamuonyesha.
Kwamba maharage yenyewe kumbe yanachambuliwa, maharage hayapikwi hivyo hivyo.
Kwa hiyo anatakiwa kujifunza vitu kama vile. Lakini tunajisahau.
Tunawacha kule kule kwenye katuni. Mtoto anafika mpaka anamaliza la 7, bado tunaona yani bado anafaa kuangalia zile katuni. Hafai kuja jikoni hata vyombo hapo akasuuza. Ikitokea hata mzazi unaumwa, dada hayupo, huna msaada wowote pale nyumbani.
Labda kwa kuongezea hapo, Kwa kuongezea hapo utakuta kwamba mitandao ya jamii kwa wakati mwingine imedumaza akili zetu na za watoto wetu.
Tuna dakika moja.
Nilikuwa na mimi nimekumbuka kitu, nilikuwa naongea na watoto wangu fulani hivi. Yaani namwambia hivi, unajua kupika keki? Anasema ujifunze kupika keki, ujifunze kufanya hivi. Yaani unamwambia ujifunze, mama au auntie nitagugu. Nikigugu
Unajua kupika ugali, ndio.
Najua Na kila kitu.
Unaweka na Blue Band na chumvi.
Kwa hiyo yani kusema kweli pia imekuja kudumaza akili. Kwa hiyo kwa kweli tunatakiwa tuwe makini sana sana kwa ufuatiliaji wa hiki kitu.
Okay. Mimi niwashukuru sana kwa tumeweza kuongea maneno mengi na mazuri, lakini mimi napenda mitandao, binafsi napenda mitandao ya kijamii. Naweza nikasema samahani ndugu mwajiri, lakini muda wangu mwingi nautumia sana kwenye simu. Kuna kitu ambacho na mimi lakini natumia kwa faida, kwa sababu ili mimi hata niweze kukutana na wewe hapa lazima nitumie simu, lazima nitumie mitandao ya kijamii. Kwa hiyo muda wangu mimi mwingi naishi nao kwenye mitandao ya kijamii. Kwangu ina faida kwa sababu pia ina mbali, kunasema plan B, lazima we ni mama mwanamke, lazima una plan B. Plan B baada ya mwajiri kuna plan B. Kwa hiyo imenisaidia binafsi yangu mimi kuweza kufanya mambo yangu ya kimaendeleo pia. Baada ya kazi kuna maisha mengine nitakuwa yafanye. Kwa hiyo kuna namna pia hata ya kuassemble vitu. Unaweza kununua kitu unaagiza. Mimi na mjasiriamali pia. Naagiza vitu kutoka China. Kwa hiyo nikija vingine sijui namna ya kuvitumia au vya kuvifunga. Labda unaweza kuagiza labda ni neti, sijui vitu gani haya. Lakini hujui namna ya kuyafunga makabati. Lazima kunaingia kidogo YouTube imetusaidia. Unaingia pale how to assemble kitu fulani, unajua okay, unaweka pause, unaanza una fix. Yeah. Badala ya kumuita fundi Juma Chale, njoo sijui 10,000. Mimi jamani sasa 10,000 zangu hazitoki tena, nimejenjaruka. Kwa hiyo binafsi mimi nashukuru Mungu, mitandao ya kijamii nimeitumia na bado naendelea kuitumia na inanisaidia na nimeona matunda yake. Kwa hivyo ushauri wangu tu kwako mtazamaji na mwingine yeyote yule, mitandao hii ni mizuri ukiitumia vizuri, na ni mibaya unapoitumia vibaya. Hakikisha buku lako la bando lisiishe hivi hivi bila hujajifunza kitu. Buku liishe, lakini leo lina faida. Magrupu tupunguze, tuwe na magrupu yenye impact, yenye faida ya kujenga. Tupunguze vitu ambavyo havitusaidii kwenye maisha yetu. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Leo hii tumemalizia namna hii. Mada kubwa ilikuwa ni mitandao ya kijamii inaleta athari gani katika jamii. Kila mtu ameweza kujua wapi alikosea, atengeneze wapi ili tuweze kwenda kwa umoja na kwa usawa. Maoni, ushauri, namba hiyo hapo, naendelea kupokea wenye kuweza kuwajibu na wajibu, lakini yote kwa yote tujenge nchi na dunia moja ya watu wote, ya wanawake. Maisha bila mwanamke hakuna. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, kipenda niite Woman of Grace. Till next time. Bye bye.